Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika. Je, uko ndani ya mkoa wa Tabora na ungependa kusafiri nje ya mkoa au kusafirisha mzigo na vifurushi kwa usalama na kwa bei nafuu kabisa? Ondoa shaka kuhusu hilo. Friday Agent ni wakala wa mabasi yote yaendayo mikoa yote Tanzania. Friday Agent kwa sasa wanakutangazia wewe mwananchi na mkazi wa Tabora kuwa wanakatisha tiketi za mabasi kwa abiria wa mabasi yaendayo mikoani na wanatuma na kupokea mizigo na vifurushi kutoka mikoa yote kwa bei nafuu kabisa. Ukiwa Friday Agent, uhakika wa safari na mabasi salama yenye uhakika wa safari isiyokuwa na bugudha wakati wa safari, kwani mabasi hayo ni imara na yamekidhi viwango vya abiria kufika na kufikisha mzigo kwa wakati. Friday Agent wanapatikana stendi kuu ya mabasi mkoani Tabora. Ofisi zetu zipo barabara ya vumbi kuelekea Toronto, mkono wako wa kushoto, jengo namba 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0621529067 au 0742929405. Friday Agent, usafiri wa uhakika.
Ligi ya Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier leo hii inaendelea katika viwanja tofauti tofauti, michezo kadhaa tukishuhudia ikichezwa katika viwanja viwili tofauti. Itakuwa ni michezo miwili, lakini mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Mtibwa Sugar atakuwa nyumbani akiwakaribisha Dodoma Jiji wale mazabibu hawa katika uwanja ule wa Manungu ulio pale mkoani Morogoro. Lakini pia JKT Tanzania mara baada ya kwenda mbele ya Simba leo hii wapo na KMC Kino Boys katika uwanja wao wa nyumbani wakicheza wote majira ya saa 10. Sasa nipo hapa mimi ni Karibu Mashaka, mimi na mchambuzi wangu unaweza kuangazia tathmini, takwimu na kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90, tukianza na mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Dodoma Jiji. Vijana wa Zuberi Katwila wanaenda kupambana kuchuana vikali dhidi ya vijana wa kocha huyu Francis Baraza ambaye amekichukua kikosi hiki muda sio mrefu akiwa na Dodoma Jiji. Mchezo utakuwa aina gani na hali ya Mtibwa itaendelea kuwaje? Utaendelea kushikilia mkia au watavuna alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani? Mimi nayo hatujui, lakini pengine mchambuzi wangu hapa anaweza kawa na way out au kile ambacho kuzungumza kile ambacho kinaweza kutokea kulingana na aina ya timu ambazo zinaenda kukutana na kile ambacho kimekuwa kikionekana katika matokeo ya timu hizi zote mbili au matokeo ambayo timu zote zilikuwa zikipata ambayo zimekuwa zikipata zikicheza na timu pinzani. Beni, leo Mtibwa Sugar wanaenda kucheza mchezo wao mwingine katika dimba lao la nyumbani, uwanja wa Manungu COMLPLEX dhidi ya Dodoma Jiji. Hebu tuanze hapa. Mtibwa Sugar katika mchezo wa leo bila shaka atakuwa na uhitaji wa alama tatu muhimu ili kuweza kujitafuta sasa kuongeza alama na kujinusuru kutoka katika nafasi ya mwisho ikiwa ni duru ya pili tayari limeshaanza. Tutazame mchezo Dodoma Jiji na Mtibwa Sugar, utakuwa ni mchezo mwepesi au mgumu kiasi gani? Lakini pia Zuberi Katwila leo tutegemee atakuwa na uhitaji kiasi gani au atakuwa na ushindani kiasi gani mbele ya Francis Baraza?
Kwanza ni mchezo ambao nadhani ni kwa Mtibwa Sugar, yani kwa hali ilivyo sasa hivi Mtibwa Sugar hana cha kupoteza.
Naam.
Kwamba lolote liwe, yani kivyovyote atakavyocheza ni kumwomba tu Mungu kama atapata ushindi basi taniongezea pale ambapo nimeishia. Na kwenda kucheza na Dodoma Jiji ambao wana alama 16 kwenye msimamo kasi wa yes, ambazo ukizipiga ni mara mbili, yani ukichukua alama za
Kwenye msimamo wa NBC Premier League. Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, yani au alama za Mtibwa Sugar ukizichukua ukizijumlisha, yani utazijumlisha mara mbili, yani utazidisha mara mbili, si unaona alama za Dodoma Jiji, si unaona, ambaye na yeye kwenye mechi tano za ambazo amecheza hana matokeo mazuri, kwamba hana matokeo mazuri.
Naam. Okay. Ndipo upate alama za Dodoma Jiji. Hana matokeo mazuri, naam.
Kwa nini? Kwa sababu mechi pekee ambayo amepata ushindi ni mechi dhidi ya EF, lakini ametoka hapo amekwenda kucheza na Yanga kapoteza. Katoka hapo nadhani amekwenda kacheza na
Alicheza pia na Tabora United.
Tabora, tukiacha ya Tabora United ambayo ni ukiacha nyuma yake hizi za hivi karibuni hapa Ihefu akampiga, akaenda kucheza yes na Coastal akapoteza, si umeona?
Nyuma yake. Naam. Okay.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona kwamba ni gani ya matokeo ambayo Dodoma Jiji na wenyewe wameshatoka kwenye honeymoon ambayo walianza nayo ya mechi moja dhidi ya Ihefu wakiwa na kocha mpya Francis Baraza. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo ukitazama head to head kwa mchezo uliopita ni walitoka sare, ni kwamba Mtibwa Sugar alikuwa kwenye uwanja wake ya nyumbani wakalazimisha yes, Dodoma Jiji no, alikuwa ni nanili kwenye mchezo wa leo ambaye yupo nyumbani ni Mtibwa Dodoma Jiji akiwa uwanja wake ya nyumbani Jamhuri, yes, alitoka sare bao 1-1.
Naam. Si kwamba Dodoma Jiji alikuwa nyumbani? Naam.
Leo anacheza Manungu. Manungu ambapo kule kila timu ni kama shamba la bibi tu, kila mtu anaenda anavuna anachojisikia alafu anarudi nyumbani kwake, si umeona?
Naam.
Lakini kwa aina ya performance namna ilivyo kwa sasa hivi Dodoma Jiji na wenyewe bado ni miongoni mwa timu zinazojitafuta. Zinazojitafuta kwa nini? Kwa sababu ukitazama namna ambavyo urejeo wa ligi yao mechi yao ya kwanza spidi waliotumia kupambana na Ihefu ni tofauti kabisa na Dodoma Jiji ambao yani tofauti na Dodoma Jiji ambao wamecheza kwenye mechi hizi mbili ambazo tumezizungumza. Kwa hiyo kwa timu zote mbili bado zina hali mbaya kweli kweli. Dodoma Jiji inahitaji kujinasua kwenye msimamo, namna nafasi yao walio nafasi ya nafasi ya 10 na nafasi mbaya sana, muda wote unaweza ukafanyaje ukashuka daraja
Wapo nafasi ya 10. Na ukiangalia kwenye msimamo hapo nafasi ya 10 wakiwa na alama 19, ambapo wanafuatiwa na Ihefu wenyewe ambao pia wana alama 19, nafasi ya 11.
ya nafasi ya 11. Kwa hiyo ukitazama ni nafasi ambazo ukiichukua naona kwamba bado inaendelea kutengeneza pressure, lakini kwa Mtibwa Sugar mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuamini kwamba msimu huu tutakuwa yani hatoshuka daraja kiufupi, kwa aina ya trend ya matokeo.
Naam.
Kwa hiyo Zuberi Katwila ajiandae kuja kucheza championship kwa haraka haraka unavyotazama.
Na Mashujaa au Mashujaa wenyewe unaona wanaweza kupindua meza.
Mashujaa wana kikosi kizuri sana, wameanza yule soko wao nadhani wewe unaona anavyotamba. Umeona?
Na mpaka sasa hivi wao wana alama 14.
Soko ameenda pale nanilinya Nkumbu kachukua zote tatu.
Okay.
Amebeba na madini yake kaondoka yule soko, si umeona? Kwa hiyo wanaenda Lake Tanganyika, si umeona?
Anatamba.
Anaenda Lake Tanganyika, nadhani mechi yake anamsubiri, yes. Kasikosea atakuwa anamsubiri. Yes, atakuwa anamsubiri Kasikosea atakuwa ni nanili ni atakuwa anamsubiri JKT Tanzania kwa haraka haraka, na sababu cheza mechi ya kwanza nyumbani anakuwa anamsubiri JKT Tanzania, si umeona?
So JKT kweli? Okay.
Kwa hiyo tukiachana na soko turudi kwenye mchezo wenyewe.
Mtibwa na Dodoma Jiji.
Mtibwa Sugar kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Coastal Union ambao wamepata ambao wamefungwa ya Zuberi Katwila, kuna watu ambao wanaweka benchi lakini inastahili kwanza waanze.
Naam.
Sawa, wanataka kuamini kwenye vijana, lakini asilimia kubwa kuna muda anajika, kwa sababu tazama kwenye mchezo uliopita Sefu Abdalla Karie alikuwa benchi.
Okay. Naam.
Unazungumza Juma Nyangi alikuwa benchi. Unazungumza na mchezaji mwingine ambaye ana experience sana Mohamed Makaka alikuwa benchi. Si umeona? Nani Chazi Ilanfya alikuwa benchi. Si umeona?
Okay.
Haya, unazungumza mtu kama tuseme yes, kifupi tu wachezaji ambao ni experience walikuwa benchi.
Na Mtibwa Sugar anaenda kucheza na Dodoma Jiji.
Maana yake ni kwamba kitu gani ambacho nataka nikizungumze kwa nataka nizungumze kwamba kama wale wachezaji performance imeshuka, basi walikuwa na dirisha dogo la kujiandaa zaidi. Wamefanya mabadiliko kwenye benchi lao la ufundi la eneo la goalkeeping ambalo kidogo walikuwa labda wanapata changamoto kutokana na performance ya Mohamed Makaka kuwa chini, wakamuingiza Yusufu Ndikumana, umeona, ambaye ameingia, lakini bado hali ni ile ile.
Naam.
Safu yao ya ulinzi ya Mtibwa Sugar bado inaendelea kuruhusu nafasi nyingi, na nadhani asilimia kubwa wapo vijana ambao wakina kazi wale ambao walikuwa na timu ya vijana ambayo imetoka kutoa ubingwa wa vijana ndio wako wanacheza lile eneo pale, lakini ameongezeka Jimson Mwanuki, Nasoro Kapama, lakini bado unaona ni Mtibwa Sugar ambayo ina changamoto.
Na unaongezeka wakina Jimison Mwanuke, Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama hata kwenye mchezo uliopita sidhani kama alipewa nafasi hata ya kuanza, si umeona?
Okay.
Kwa hiyo unaona bado ni Mtibwa Sugar ambayo inapitia changamoto nyingi sana, na siku zote mbona napenda sana kuzungumza kwamba mpira wa mabadiliko, yaani namna ambavyo mabadiliko yalivyo sasa hivi kwenye mpira, ukitaka kuishi kwa mazoea ujue kuna kuumia kwa dakika fupi, kwa dakika chache sana, lakini ukitaka kuishi kulingana na mabadiliko ya mpira yalivyo, Utakuwa una maintain kwenye nafasi yako.
Naam. Naam.
Sasa hicho kitu ndicho kinawatafuna Mtibwa Sugar. Mimi naamini kwamba labda dirisha dogo wanaweza katenga bajeti kubwa wakasajili wachezaji ambao wana majina makubwa wakaenda kuwapa nini ili kuinusuru timu, lakini hali ndio ile ile.
Ili kuinusuru mpaka sasa hivi. Lakini nafasi wanayo ya kusalia michezo 16.
Nafasi wanayo 16, leo anakwenda kucheza mchezo wa 17.
Mchezo wa 17.
Mchezo wa 17 kwa hesabu za haraka haraka, na maana raundi ya pili wameshacheza mechi ngapi? Wameshacheza mechi mbili.
Mechi itakuwa ya pili ya leo.
Itakuwa ni mechi ya pili leo watakuwa wanacheza, si umeona? Haya, kwenye mechi 15 ambazo wanatakiwa wacheze, watakuwa wamebakiza mechi ngapi? Watakuwa wamebakiza almost mechi 10, sasa mechi 15, kwenye mechi 15 watakuwa wamebakiza mechi 10 na ngapi?
Naam.
15, 13.
13 ndio.
Si umeona? Haya, kwenye zile mechi 13 uhakika
Mechi 13 akishinda mechi 10 yuko salama.
ni ngumu, yaani kwa performance na ushindani wa ligi namna ulivyo ni ngumu Mtibwa Sugar kushinda.
Ligi inazidi kuwa ngumu.
Ligi inazidi kuwa ngumu kwa sababu tuko kwenye duru ya pili ambayo kila timu inahitaji pointi 3. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo nadhani kama Zuberi Katwila hatobadilika na kikosi chake hakitobadilika kuanza na wachezaji ambao wana experience, yaani asilimia kubwa kumpatia alama 3 bado ni changamoto.
Naam. Wa kumpatia alama 3.
Ukitazama wameondoka watu ambao kidogo walikuwa wanaipa timu matokeo walau kwa kuamua wao kama wao. Ameondoka Mateo Anthony ambaye ameenda JKT Tanzania, ameondoka Lazack Chasambi ambaye ameenda Simba.
Okay. Ameenda Simba.
Hawa ukitazama hawa watu wawili, yes, ukitazama hawa watu wawili ndio walikuwa kidogo ni moyo wa timu wa Mtibwa Sugar kwenye kutengeneza nafasi, yale magoli ambayo Mtibwa Sugar walikuwa wanaruhusu, alafu na wao wanafunga, asilimia kubwa walikuwa wanatengenezwa na wachezaji.
Watu wanazidi kuisambaratisha timu.
Lakini kuna mtu Seif Abdalla Karia anaanzia benchi, si umeona?
Naam. Mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa.
Mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa, si umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza kaona ni timu ambayo bado ina changamoto kwanza za kiufundi, cha pili changamoto ya performance ya baadhi ya wachezaji.
Okay.
Tukirudi kwa Dodoma Jiji, wao wamekuwa na in and out, trip shamba, trip gere.
Hebu wakati tunaenda kuangazia Dodoma Jiji Beni, ujue hapa tumekaa tunatiwa nguvu mdhamini wetu mkubwa Friday Agent ambaye ni wakala wa mabasi ambayo yanaenda mikoani kutoka Tabora kwenda Dar es Salaam, kwenda Morogoro, kwenda Mwanza, Mpanda.
Yes.
Bana, Friday Agent wao wanapatikana katika barabara ya Toronto mkono wa kushoto ofisi namba 3.
Yes.
Ukiwa unaenda wale wanaopenda mpira kwenda uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, utaiona mkono wako wa kushoto barabara ya Toronto ya vumbi imeandika na ofisi namba 3, anapatikana pale Friday Agent ambaye usafiri wa uhakika, hana mbambamba.
Ali Hassan Mwinyi. Yeah. Yeah. Au ukiwa unaingia soko la machinga, unahitaji kuhangaika sana.
Hauhitaji kuhangaika sana. Ukimtafuta Friday Agent anapatikana pia, na ni mtu ambaye amekuwa anasifika na akifanya vizuri zaidi katika issue za usafirishaji wa abiria, mizigo, lakini naam, lakini pia kwa urahisi zaidi unaweza kumpata kwa nambari 06 21 529 067.
Na mizigo pamoja. Sema la kupokea.
Bana, Friday Agent niseme ni kiboko au baba la baba katika maajenti wote ambao wanapatikana eneo lile la Toronto.
Yeah.
Anapatikana ofisi namba 3 mkono wa kushoto. Tuende na Dodoma Jiji Beni. Dodoma Jiji.
Sawa, Dodoma Jiji wenyewe wamekuwa na trip shamba, trip garage, kwamba wamekuwa wana in and out sana, kwamba tumetoka kuwazungumza mechi yao wakati ligi inarejea wacheza na Ihefu wakapata ushindi, wakatoka hapo wakasafiri wakaenda kucheza na Yanga wakapoteza, wakatoka hapo nadhani mechi yao nyingine wamekwenda kucheza na Coastal wakapoteza.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwenye mechi almost tatu wameshinda mechi moja peke yake dhidi ya Ihefu, nyingine zote wamepoteana.
Okay.
Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mimi nadhani Francis Baraza hataruhusu tena kuendelea kufanyaje? Kupoteza alama tatu, na bahati mbaya kuna kucheza na timu.
Kwamba inahisi kwamba itakuwa ni mchezo mgumu kiasi gani. Francis Baraza anahitaji alama 3, lakini pia Zuberi Katwila anahitaji alama 3.
Yes, alama tatu. Yeah. Sawa, na timu ambayo kwa Dodoma Jiji wao wamekuwa na mpira wao mwingi sana wa pasi nyingi, na unaona kuna mabadiliko kwa mpira wa pasi nyingi, alafu wanaondoka na wao watu eneo la katikati wakina Gustav Simon, wana watu kama nani Likinkosi wale eneo lao la mbele kuna nani yule jamaa alitoka Kagera Sugar yule nani Hassan, ukiacha na Jabiri nani yule Nasoro Kapa na no.
Naam. Anwari Jabiri. Hasa ni Kaparata.
No, no, ukiacha Kaparata kuna mambo moja hivi ana midu fulani hivi inaupiga mwingi sana na inaubonda
Kaparata si Au namsema Aidan Zinedine nani Zidane winga.
Zidane nani winga yule winga, kuna winga yule ambaye amekuwa msumbufu, kuna Raizini Hafizi, Kuna wale watu yani huko mbele kuna yani wana ule mpira wao kwa kifupi wa pasi nyingi. Sio niseme mpira wa nchi gani ule ambao unachezwa pasi nyingi alafu wakawa wana Yeah.
Au mpira wa Brazil.
Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaona ni timu ambayo inakwenda kucheza ikiwa na pattern ya pamoja, lakini shida yao kuna muda wana Dodoma Jiji wana lose confidence kwamba wakisha lose kushambuliwa wanakosa namna gani sawa kujidefense au wanakosa mbinu nyingine ambayo inaweza ikawasaidia wao kutokuruhusu kuendelea kushambuliwa na wanajikuta wanapoteza. Kwa hiyo lakini eneo lao la mbele na wenyewe bado nani na ubutu lina ameongezeka mtu kama nani Chazi Lafia, lakini bado sio msaada wa moja kwa moja kwenye kikosi cha Kagera Sugar, cha Dodoma Jiji. Kwa hiyo kifupi ni mchezo ambao ni mchezo wa mahitaji sana kwa pande zote mbili.